Harmonize, umetajwa kuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao pia anaweza nikasema kibongobongo umewa inspire wasanii wengi kufanya amapiano. Mmoja kati ya wasanii ambao pia mwanzoni mwanzoni kabisa ulianza. Unakiri hilo kwamba wewe ndio kibongobongo umewa inspire wasanii wengi kufanya piano?
Hapana. Hapana.
Unatajwa hivyo.
Hutaki ubaya.
Hawana nitaja tu mtazamo wao na mimi nashukuru kama unaona hivyo, lakini mimi sijioni kama ni mwanzilishi.
Okay. Perception ya kufanya amapiano by that time, ulitegemea kwamba muziki wa mapiano unaweza kuja kuwa mkubwa hivi Tanzania ulivyokuwa sasa hivi, wakati mnakwake ni wewe ni kati ya wasanii ambao mwanzoni kama Roger alivyosema?
Unajua bwana, kitu kimoja kuhusu mziki na mimi. Mimi mziki najiimbia tu. Yaani mimi mziki najiimbia tu. Yaani silazimishi hisia au silazimishi kwamba unajua sasa hivi bwana kuna mziki fulani ndio uko sokoni uimbe. Kisikia beats is a good music na idea ya kuimba, najiimbia tu.
Okay.
Si umeelewa? Kwa sababu kipaji ni bless. Hamna shule ya unaweza kufundishwa mziki lakini huwezi kufundishwa mashairi, kutunga mashairi.
Okay.
So it's a blessing.
Okay.
Mashairi yanakuja tu. Kwa hiyo yakija unaimba.
Pengine hii imemfanya Harmonize sustain kuwa hapa alipo kwa sababu of course nishakutana na hii discussion ukizungumzia wakati ya wasanii ambao wanatoa ngoma bila kuangalia trend. Mfano tukizungumzia Ameloa, ni muziki ambao amapiano inafanya vizuri, unakuja na Ameloa, muziki ambao mtu hutegemei kama sasa hivi Harmonize akafanya hivi. Unakuja ngoma zako kama ile si mwenyewe, alipe mwenyewe. Ni muziki aina tofauti sana. Pengine hii inamfanya msanii kuwa na demand kubwa sana kwa mashabiki tofauti na msanii ambaye anaenda na trend.
Yeah, nadhani yeah, uko sahihi. Pengine unaweza ukawa unapatia kwa sababu watu si wanataka vitu tofauti tofauti na kila mtu ana favu yake. Unajua hata kwenye fashion mwingine anapenda suti, mwingine anapenda jeans. Lakini kuna muda jeans inaweza kaa iko kwenye fashion sana, lakini haijalishi kwamba watu watavaa suti au watu watavaa track. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni wewe tu, kama nilivyosema mwanzo kwamba muziki ni blessings. Kwa mimi kinachokuja kichwani kwangu na nikiona kwamba hichi ni kizuri nikipeleka kwa mashabiki, nakipeleka, na nashukuru Mwenyezi Mungu mara zote wamekuwa wakipokea na mimi nawashukuru sana, waendelee kunisupport. Yes.
Okay, kiroho safi Harmonize, najua unasikiza ngoma baadhi za wasanii wenzako. Kiroho safi tu, tuambie kwenye gari yako ngoma gani ambayo favorite ambayo pia unaikubali sasa hivi unasema dai bana, ili piano huyu mwanangu kaua kinoma noma.
Mimi kiukweli sitaki kuwa muongo. Mimi najisikiliza sana. I swear to God. Nyimbo nzuri zipo. Zipo za wasanii wengi tu zinatoka zipo na nasikia. Unajua muziki huwezi kuficha. Usiposikiza kwenye gari yako utaenda club utasikiliza. Alafu muziki wetu sisi una upendo sana. Mimi sioni kama kuna sababu yoyote ya kutokusikiza nyimbo ya msanii mwenzio. Utakuwa wewe ni mchawi. Lakini honestly speak, mimi najisikiza sana. Nikiwa kwenye gari muda wote nasikiza album zangu, nafanyia collection hapa nifanyeje? Okay, ni add kitu gani? Umeona? Lakini nasikiza nyimbo za wasanii wengi tu. Na sitaki uniulize nyimbo gani kwa sababu sitomtaja mwingine atajisikia vibaya kwa sababu nina ndugu zangu na kaka zangu. Sasa kaona kwa hiyo mwanangu yani umeonaje? Yani ukinitaja mimi vipi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi nasikiza sana Bongo Flava, nasikiza lakini najisikiza zaidi mwenyewe.
Alright, Harmonize, nafahamika kama Silver Kido, anafanya kazi na SPM Buzz. Kwanza karibu nyumbani tena.
Thank you so much, brother.
Ningependa kuuliza hii swali kwa sababu mziki wa Tanzania ni mziki ambao umekubaliwa Kenya sana na mashabiki wengi wanatokea Kenya. Kumekuwa na issue fulani ambayo wasanii wa Kenya ukiweza kupata fursa kufanya kazi na wasanii wa Tanzania, wakati inakuja issue ya promotion ama wasanii kuweza kusaidia kusukuma mziki, wasanii kidogo wa Tanzania wanaonekana wanavutwa nyuma kidogo kusupport wasanii wa Kenya kimziki. Sijui hiyo swali unachukulia vipi? Alafu ya pili ni wewe ni msanii ambao umeperform kwenye international platform, una fans kubwa dunia mzima, na tuliona wasanii kutokea Nigeria, Rema aliperform juzi kwenye Ballon d'Or, Davido aliperform kwenye World Cup, Burna Boy aliperform kwenye Champions League, na msanii wa East Africa ambao amesema maybe next anaweza perform kwenye international platform, na walipendekeza sana Harmonize kuwa maybe anaweza perform kwenye Champions League. Sio kama hiyo habari umeipata? Yani wewe ndio unatosha kuperform kwenye Champions League.
Tukianza na swala la wasanii kutokusupport, wasanii wa Tanzania kutokusupport project za wasanii wa Kenya wakifanya nao collab kama ulivyosema. Nadhani ni binafsi, maamuzi binafsi. Sidhani kama wasanii wote wa Tanzania wapo hivyo. Na it's a personal issue. Kwa hiyo kwenye issue personal mimi singependa kuizungumzia sana kwa sababu ishakuwa personal tayari. Lakini mimi nishaona wasanii ambao tumefanya nao kazi na kwa mfano mimi tulifanya Aisha na Otile Brown, right? Mbona nime promote sana na song, nyimbo ni kubwa. Kwa hiyo kupromote kuto kupromote ni maamuzi ya mtu binafsi. Na ni personal issue na naomba tu niache iwe personal. Na speaking of kuperform UEFA Champion, inshallah, inshallah. Kama watu wameona hivyo basi unajua bana, Maneno palipo sauti nyingi ndio kuna sauti ya Mungu. Kwa hiyo tutafika, kila kitu kinawezekana. Si umeona nyimbo zinavyoenda mbali. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah na uzima. Amina.
Sawa, swali hili hapa nilikutana na moja kati ya maneno ya watu kutoka karibu, wanasema ukitembea na Harmonize ukiachilia mbali kusikiza ngoma zake, anasikiliza sana ngoma za zamani, yani Bongo Flava ya zamani sana unaisikiliza sana. What's so special kwenye muziki wa zamani na unakuinspire vipi wewe kwenye kujitengeneza kuwa Harmonize mpya? Lakini pia wewe Harmonize ni kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao mmekuwa mkitumia sana vionjo vya nyimbo za zamani hata za Bongo Flava katika kutengeneza muziki mpya. Nini ambacho unakiona kwenye muziki wa zamani ambacho pengine wasanii wenzako wa sasa hawajakiona na unatamani pia tukiapply ili kupata muziki mzuri zaidi?
Mziki ni siri, sasa nitakuwa nakupa siri yangu ya mziki. Mimi nasikiza nyimbo zote tu. Mziki ni kilevi, mimi nasikiza kila nyimbo. Yeah.
Okay.
Okay, Harmonize, me, I have only two questions. Question number one, Harmonize, mi najua wewe ni mtu wa kupenda amani sana. And the last time you were here ulikuwa kidogo na matatizo with Eric Omondi. I don't know if you and Eric Omondi are okay. And the second question is, while you were in Tanzania, you promised that utafungua like Konde radio na TV and everything. How did it end up?
Kweli kabisa nilikuwa nataka nifungue media. Lakini nimeibiwa. Nimeibiwa hela. Nimetapeliwa.
Na umetapeliwa? Ah,
Mnatapeliwa sana wasanii.
Bilioni ngapi?
Kama saba, kama bilioni 7
Za Marekani ama za
Bilioni 7.
Tanzania shilling. Kwa mchongo wangu wa kufungua media ukaishia hapo.
7 billion.
Lakini inshallah in the future haina shida. Na speaking of Eric, Eric is my brother kabisa. Alafu mimi nipo cool, mimi niko tu fresh na mtu yoyote. Alafu mimi ikitokea kutokea ikiisha imeisha. Fair. Kulikuwa na misunderstanding of course, yeye alinikosea, but we don't want to bring it back. We are brothers na tunaunda pamoja.
Okay. Hiyo bilioni 7 hiyo.
Imekudisappoint hiyo baada ya kudhulumiwa, huna plan yoyote nayo kufungua redio?
Of course plani zitakuwepo baadaye inshallah kwa majaliwa. Ila jichanga changa mzee, saba parefu sio bado.
Sana pale.
Umefuata taratibu za kisheria maybe kurudishiwa pesa yako.
Yeah. Serikali walifanyia kazi.
Okay, sawa. Na unadhani wasanii mnapoteza wapi umakini kwenye swala zima la kufanya miamala mikubwa kama hiyo biashara kubwa, kwa sababu tumeona wewe unakuwa ni wa pili sasa hivi kuzungumza. Diamond juzi amesema ametapeliwa pesa ya private jet, right?
Najua
Yeah, sure.
Yeah.
nadhani kuna haja au sababu serikali kutuwekea more security. Biashara yetu haina security. Ushaelewa? Lakini pia sisi asilimia kubwa tujaenda shule kihivyo, tumetoka tu mtaani, tuna mashairi tunaimba huku na huku tunabutua. Kwa pesa kuitunza na especially unapokuja kwenye kufanya transaction kubwa kama hizo, natakiwa uwe makini sana. Kwa hiyo nadhani mambo ya kusoma pia, mambo ya elimu pia nayo yanachangia.
Okay.
Lakini we are getting better na tuombe tu serikali iendelee kutusimamia na isituchoke.
Okay.
Yeah.
Sawa, swali langu la mwisho labda. Umemtengeneza Mchopa kuwa manager na sasa hivi Mchopa ni wa kimataifa.
Na anatajwa na mpunga mrefu sana kati ya mameneja wote.
Lakini ndio manager tajiri kuliko wote, anadai mwenyewe hivyo. Nataka nifahamu ratiba za Mchopa kwa namna moja ama nyingine, huwa mnazi maintain kwa sababu umemtengeneza wewe, of course Mchopa tulikuwa naye huku huku tuna danki danki naye. Sasa hivi Mchopa ni manager mkubwa sana na pengine ulitumia courage kubwa sana kumwamini ukamtengeneza mpaka anakuwa hivyo. Ana ruti nyingi sana za kimataifa. Naweza nikasema ndo manager anayetembea zaidi kuliko hata msanii mwenyewe. Tuambie ratiba za Mchopa mna maintain vipi na kazi kufanya, lakini pia una feel vipi proud kumwona Mchopa sasa hivi kuwa hapa alipo sasa, ukiangalia sehemu ambayo ulimtoa wewe?
Kwanza mimi sijamtoa sehemu,
Mchopa tulikuwa wote.
jitihada, mipango ya Mungu, uvumilivu, kufanya kazi kwa bidii ndio kimefikisha Mchopa hapo alipo. Na mimi nashukuru tu kuwa part ya safari yake ya kimaisha kama yeye alivyo part ya safari yangu ya kimaisha. Ukipewa unapewa tu, Mungu anakupa tu. Lakini sisi pia tushatengeneza foundation kubwa, msingi mkubwa. Yaani Harmonize sio msanii ambaye wa kuambiwa cha kufanya. Ushaelewa? Yaani mimi namkopa, sorry. Mimi na Chopa hapa. Tunapiga simu bwana, inakuwaje mwanangu, hii hapa vipi? Lakini muda mwingi sana mimi Chopa niko naye. Almost kila sehemu nipo naye. Kwa nadhani yeye mwenyewe pia kwa sababu ni mkubwa, kwa sababu Chopa imekuwa ni likubwa, li manager likubwa. So unaweza kubalance kwamba hichi kitu nitafanya mimi, hichi atafanya Amigo, hichi atafanya hichi. Umeona bwana? Unajua kuna level manager ukishafikia, unakuwa ushatengeneza foundation tayari, vitu vingi vinaenda tu easy. So umeona kwa mfano tuna Babu Tale yuko bungeni, lakini still bado ni manager. Si umeelewa? Kwa hiyo Chopa kashafika level hizo, kashakuwa mkubwa. Alafu mimi siwezi nikataka tu Chopa we nyuma yangu muda wote. Muda mwingine anahitaji quality time pia, si umeelewa? Yeah, lakini mimi Mimi I'm so proud of him na ameonyesha kile kitu ambacho tulikuwa tunakipigania mwanzo kwamba mwanangu, mimi nachokumbuka na mimi kilichomfanya Chopa afike hapo alipo, ukiniuliza kati ya michango yako, mchango gani ambao uliutoa kwa Chopa, nilimwambia tu kitu kimoja kwamba anachofanya meneja yoyote Tanzania, you can do it the same. Tena unaweza kufanya zaidi kwa sababu wewe bado umri unaruhusu. Na meneja wengi wapo kwenye game miaka mingi. Ushaelewa? Kwa hiyo maana unajua the more unavyokuwa mtu mzima, kuna ushapu fulani hivi, unakuwa na majukumu, labda familia, kuna vitu vinapungua. Kwa hiyo nikamwambia anachoweza kufanya meneja yeyote Tanzania, you can do it. Nadhani hiyo kauli aliichukua na akaifanyia kazi mpaka tukafika hapa. Kwa hiyo mimi nilimwambia tu hivyo na nikamwonyesha tu imani yangu kwa mimi kama brothers. That's it. Hamna kitu cha ziada ambacho nilichofanya.
Okay.
Na yeah.
Unaweza kumalizia hoja?
Okay, cha mwisho hichi hapa. Najua linaweza likawa halikuhusu, lakini pia kama ushauri. Wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara, unapenda kuona baadhi ya vijana wenzako wanafanikiwa kwenye biashara. Your daughter Paula amefungua duka juzi kati. Ushauri kwenye biashara, anything chochote, if kama uko willing pia.
Hapana, sipo willing.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako Konde Boy.
Shukrani sana bana bro.